Bwana kutoa sadaka. Lakini Biblia inasema sadaka ya Kaini, Mungu alimkataa mtoaji sadaka na sadaka yenyewe hakuitakabali. Lakini Mungu akampokea Abeli yeye pamoja na sadaka yake. Alafu huyu jamaa akaanza kuona wivu. Mungu akamuonya, akamwambia ukitenda jema hautapata kibali. Kwa nini unaghadhabika? Kuna dhambi na kuotea iko mlangoni ya kupaswa uishinde wewe Kaini. Akashupaza shingo. Ikaenda siku ya siku, Kaini akamuua ndugu yake. Alafu sikiliza majibu anayomjibu Mungu, sio mwanadamu. Mungu anamuita, bwana sikiliza, bwana ndugu yako yuko wapi? Kwani mimi tangia lini nimekuwa mlinzi wake, bodyguard? Mpaka uniulize yuko wapi? Naye Mungu akamwambia, sikiliza, damu ya nduguyo inanililia kutoka katika ardhi. Alafu laana zikaanza kutiririka. Utanielewa tu, bado niko kwenye swala unahusiana na nani. Akamwambia hivi, pamoja na laana zingine, lakini kuna hizi mbili nitakushirikisha, zingine utazisoma mwenyewe. Akamwambia utalima ardhi haitakuzalia matunda, utakuwa mtoro duniani. Maana yake nini? Hutokuwa na makao. We kila mahala unaondokaga. Dar es Salaam nzima hakuna sehemu hujawahi kuishi na hujawahi kujenga. Lakini kama itoshi, sehemu nyingine ambayo wengine wakilima wanapata mazao, wewe haupati. Kwa nini? Una laana inayotokana na mauaji uliyoyafanya. Sasa swali langu linakuja, ashumu kwamba wewe ndo unahusiana na Kaini. Ninaeleweka au umezima data nikuconnect? Jiulize, uliye naye katika mahusiano ndo huyo Kaini ambaye amepewa hizo laana. Alafu mmetoka hapa mmeenda Kisarawe tu Mwasonga, mmechukua eka moja mnalima vitunguu kama vinalimwaga kwa usijui. Unategemea mtapata kitu? Kwa nini upo na Kaini?